Tunaenda kuombea pia mipaka, hasa kugonga na kuvunja vile vilivyosimamishwa kuleta kizuizi na kipingamizi kwenye maisha yako. Uko pamoja nami Mwinjilisti Elimlinzi Jeremia Mbise, na huduma hii iko kwenye YouTube channel ambayo inapatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise. Elimlinzi Mbise ukiandika kwenye YouTube unaingia. Kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo kwa utukufu wa Bwana Yesu, na endelea pia kuniombea, kutuombea kwamba tuna huduma ya kwenda vijiji kwa vijiji kuhubiri injili huko, na tunahitaji sadaka yako. Tunaomba sana mapenzi ya Mungu yakatimizwe, upate kushirikiana nasi kwa sadaka na kwa maombi na kwa mali zako, ili tuweze kuhubiri huko na huko, watu wapate kuokolewa katika jina la Yesu Kristo. Basi na baadaye nitakupa namba ya simu utakayoitumia. Na sasa nitasoma katika Isaya neno ambalo litatuongoza katika haya maombi. Tutaomba maombi haya na Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe akatuongoze katika maombi haya. Roho Mtakatifu mwenyewe akatufundishe kuomba jinsi ipasavyo. Sisi, mimi na wewe, tukafundishwe sasa na Roho Mtakatifu kuomba vile ipasavyo. Neno la Mungu ni katika Isaya 26. Nitasoma mstari ule wa 15. Isaya 26:15. Umeliongeza hilo taifa Bwana, umeliongeza taifa, wewe umetukuzwa, umeipanua mipaka yote ya nchi hii. Umeliongeza taifa, umeliongeza taifa Bwana. Oh, wewe Bwana umetukuzwa. Anasema ameliongeza taifa na yeye Bwana ametukuzwa, na anasema ameipanua na mipaka yote, ameipanua mipaka yote ya nchi hii. Tunaenda kugombea mipaka. Tunaposema mipaka ni eneo, ni sehemu, ni ukingo, ni mahali pako ambapo unamiliki na kuna sehemu ambako wewe unaishia. Sasa tunahitaji kuomba Bwana akapanue mipaka, akapanue mipaka. Kuna mipaka pengine imewekwa kwamba hauna amani ya kutosha, na Bwana akaruhusu amani ya kutosha. Hauna furaha ya Bwana Yesu ya kutosha, mipaka yako ya furaha ikaongezwe, mipaka yetu ya furaha na amani katika Yesu Kristo ikaongezeke. Bwana akapanue mipaka yetu. Ndoa yako haina maongezeko, haina baraka, haina furaha, haina amani. Mungu huyu Bwana wetu Yesu Kristo akaifanya ndoa yako ikawe na mipaka mikubwa. Bwana Yesu akaongeze mipaka ya kutawala na kumiliki na kufurahi na kuendelea kustawi. Familia ulipo hapo pengine ni vurugu, ni magomvi na mafarakano. Tunaomba Bwana aingilie kati, awape sasa, awafungulie mipaka yenu ifunguliwe na awape kuongezeka na kuzidi katika jina la Yesu. Msiwe tena mmefungiwa au mmewekewa mipaka na Ibilisi kwamba hakuna kupatana, hakuna amani, hakuna utulivu, hakuna furaha. Hayo tunayapiga kwa jina la Yesu, tunayakataa na kuyafukuza yatoweke, maana hiyo ni roho ya shetani, na kwamba ameweka mipaka kwamba mnaishia hapo hapo. Tunasema hapana kuishia hapo hapo alipokusudia yeye kwamba uishie, bali kwa jina la Yesu tuweze kupewa kusonga mbele zaidi, kuendelea zaidi. Amini. Maombi haya ingia kwa imani. Maombi haya ingia kwa imani. Bwana ameliongeza taifa, ameliongeza taifa, anasema mara mbili. Alafu anasema ameipanua mipaka yote ya nchi. Mungu wetu akatukuzwe sasa na nafsi yako ikamtukuze sasa tunapoingia katika maombi haya, na kwamba Bwana Mungu akaiongeze mipaka ya nchi yako, hata nchi yako unayoishi ardhi au nchi unayoishi ya Tanzania. Mungu akaongeze mipaka, akapanue, akatupe maongezeko katika jina la Yesu Kristo, tukapate kuongezeka katika amani na katika maendeleo kiroho, kiuchumi. Mungu akafanye kanisa la Bwana likapewe mipaka zaidi, likaongezewe mipaka ya kiutawala, ya kiumiliki, kimaendeleo, kiroho na kiuchumi pia, kwa jina la Yesu. Maisha yako ya kiuchumi yakapewe mipaka zaidi, mipaka yako ikafunguliwe zaidi. Mungu anatenda kwa sababu yeye mwenyewe ndiye neno lake limetuhakikishia. Kwa hiyo amini sasa na enda kwa imani sasa tunapoingia katika maombi haya, ili tukaombe kwa imani na kwa uhakika. Hakikisha na wewe unaomba tunapoomba katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Ninaomba rehema kwa ajili yangu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Ninaomba ukasamehe Bwana na kutakasa, ukatakase e Bwana Yesu Kristo kwa damu yako inayotusafisha na kututakasa. Ninaomba hiyo damu yako inayonena mema ikitunenee mema. Ninaomba hiyo damu yako Yesu inayonena mema ikatunenee mema, na taifa letu na kanisa lote na familia na wanandoa hawa, ndoa hii, kijana huyu, baba huyu, mzee huyu, bibi huyu, Kaka huyu, dada huyu, mtoto huyu, taifa langu Tanzania, kanisa. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yetu sote, turehemu, utusamee, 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 utusamee mawazo mabaya tuliyowaza, maneno mabaya tuliyonena, matendo mabaya tuliyotenda, uturehemu, utusamee. Baba, tunaingia katika maombi haya tukiamini kama Yesu alivyosema, tuombapo tuamini tumepokea, nayo yamekuwa yetu. Asante kwa sababu kwa maombi haya lile kusudi lako na mapenzi yako yanakwenda kutimizwa, kutimizwa, kutimizwa kwenye mipaka yetu katika jina la Yesu. Baba, asante sasa kwa uweza wako kwa ajili yetu sote. Mpendwa, twende sasa, tuendelee na maombi, endelea na maombi, endelea na maombi. Oh, kama unasikia kusikiliza kwanza, endelea kunisikiliza, alafu Roho wa Mungu akujaze nawe upate kuingia kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. Tunaanza kusema mipaka yako ya kiroho, mipaka yako ya kumiliki, mipaka yako ya kibiashara, ya kiuchumi, mipaka yako ya furaha na amani ya Bwana Yesu, mipaka yako ya maisha ya wokovu, mipaka yako ya maisha ya kimwili na ya kiroho, mipaka kwenye ulimwengu wa roho, mipaka kwenye ulimwengu wa mwili wa nyama, katika jina la Yesu, kwenye anga na kwenye ardhi tunaiombea. Na pale ibilisi alipoweka kipingamizi, pale ibilisi alipoweka ukuta wa kwake, pale shetani muovu huyu aliposimamisha yale ya uharibifu, hapo ndipo tunaingia sasa kusema kwa jina la Yesu, yale ambayo shetani ameweka, uvamizi uliovamia mipaka yetu kokote, kwa siri, kwa namna yote, iwe ni kitaifa, iwe ni kikanisa, mipaka ya kanisa, mipaka ya maisha ya kwako wewe kijana, wewe baba unanisikiliza, wewe unanisikiliza, mwanaume, mwanamke, reka ya naramaseri ya bakora basikiri na mandarabakori ya basiri mandararaika robosa, nguvu za Bwana zikapite hapo walipoweka pingamizi, hapo walipozuilia kwamba hautaendelea kimasomo wewe mwanafunzi, wameweka mpaka, wamechora alama, wamechora wakisema hautaruka, hautavuka, hautafanikiwa, hautafanikiwa kuvuka. Katika jina la Yesu tunasema utavuka sasa, ukavuke, ukavuke. Bwana Yesu akupe kuvuka, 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 ukavuke kwa jina lake, ukavuke kwa uweza wake, ukapewe sasa kuendelea zaidi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndoa yako ikapewe kuongezeka na kuzidi zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana umewekewa mipaka, vizuizi, inawezekana umechorewa alama ya kwamba hakuna kuvuka, mtakuwa mnaishia kugombana, kwamba mtaishia katika umaskini na ufukara, kwamba mtaishia katika hali ya unyonge na huzuni na masikitiko. Hilo tunalibomoa kwa jina la Yesu. Bwana ameongeza hilo taifa, Bwana akakuongeze taifa. Wewe ni taifa la Bwana, wewe ni taifa la Bwana, mtakatifu wa Bwana, wewe ni taifa la Bwana, mtu wa miliki ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mtu wa miliki ya Mungu, na ukapewe sasa kuongezeka na kutawala kwa upana zaidi. Nafsi yako ipewe kuongezeka zaidi katika furaha ya Bwana na amani ya Bwana. Ndoa yako sasa ikapewe maongezeko, familia yako ikapewe kuongezeka katika furaha, katika amani ya Bwana Yesu, katika furaha na katika amani ya Bwana Yesu. Zile nguvu na kazi za ibilisi zilizoinuliwa ninaziponda kabisa, ninaziponda kwa neno la Bwana. Yeremia 23 mstari ule wa 29. Neno la Mungu wetu ni nyundo inayovunja vunja. Neno la Mungu wetu ni nyundo inayovunja vunja mawe vipande vipande. Basi majabali na milima waliokusimamishia ya magonjwa, ninaipiga kwa neno la Bwana ivunjike hiyo milima. Ninaipiga hiyo milima ibomoke kwa jina la Yesu. Ninaiangusha kwa neno la Bwana. Yesu Kristo anasema tunaweza tukaihamisha milima, mambo makubwa yaliyosimama kwenye maisha yetu ili kutuzuia, ili kutuwekea mpaka kwamba tusiongezeke, tusiendelee. Kwa jina la Yesu, hiyo mipaka, hiyo milima tunaihamisha, tunaibomoa, ianguke na kutupwa mbali katika jina la Yesu Kristo. Huo mlima wa magonjwa waliokusimamisha ninaupiga utupwe nje, utupwe mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa mbingu na nchi, mwenye rehema na neema, akurehemu, akusaidie, akutakase sasa, akuponye. Rehema za Bwana Yesu na ziwe juu yako, fadhili zake Bwana Yesu na ziwe juu yako, huruma zake Bwana Yesu na ziwe juu yako. Mpendwa, naomba endelea kuwa na imani, endelea kuamini, endelea kuamini, endelea kuamini Yesu. Neno lake linasema pia katika Mathayo sura ile ya 9 na mstari ule wa 10, wa 20 na 8:29, mstari wa 28 anasema, naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Mnaamini? Unaamini kwamba Yesu anaweza kuingilia kati na akaondoa upingamizi na ukuta uliojengewa, kwamba umekuwa sasa ni mtu wa manunguniko, masononeko, magonjwa, vifungo na mateso? Unaamini Yesu anaweza akakuondoa kwenye hilo shimo, kwenye hilo gereza, kwenye hayo maji? Unaamini Yesu anaweza akakuondoa kwenye hicho kifungo, kwenye hilo shida, kwenye hilo taabu? Unaamini kwamba Yesu sasa anaweza akakuvusha? Umeomba lakini pengine unakuwa kama usiamini. Usiwe kama asiamini, bali uwe kama aminie, sawa sawa neno la Bwana ile ambalo tumelisoma hapa katika Mathayo sura ya 9 na mstari huu wa 28, hata wa 29 pia, na hata sasa katika neno la Mungu tulisoma Isaya 26, Bwana akaongeze maisha yako, maisha yako ya kumiliki yakaongezwe, taifa lako likaongezwe, yani umiliki wa kimaisha, maisha yako yakazidishwe kwa jina la Yesu, amani yako ikaongezwe kwa jina la Yesu, maisha ya kibaraka kwenye maisha yetu tukaongezeke kwa jina la Yesu. Zile nguvu za adui zilizozonga zonga kwamba umeshindwa kuomba, nafasi ya kuomba ikaongezeke, mipaka yako ya kuomba ikaongezeke, ukapewe eneo kubwa la kuomba, yani ukapate nafasi kubwa ya kimaombi katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote na kazi zote za ufalme wa giza ambazo zimeachiliwa ninaziponda kwa neno la Bwana, ninauvunja ule uwezo uliosimama. Endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, kazi za giza ziharibike. Endelea kwa imani kuamini Bwana anaangusha hiyo mikakati iliyosimama. Bwana anaangusha, anaangusha, anaharibu kila kilichosimamishwa kwa ufalme wa giza. Damu ya Yesu inavunja, inabomoa katika jina la Yesu Kristo. Yote yanapigwa na kuharibika na kuvunjika. Hayo walioyakusudia kwa njia za ufalme wa giza, hayo waliosimamisha kwa njia za uchawi, hayo waliosimamisha kuwekea watoto wako wasiendelee kimasomo, hayo walioweka ili kwamba watoto wako wasifaulu shuleni, hayo waliosimamisha, mamlaka za kipepo tunazibomoa kwa jina la Yesu. Hayo waliokuwekea kwenye ndoa kwamba ndoa yako iishie katika vifungo na mateso, wameweka kwenye ndoa yako kwamba ndoa yako isiendelee katika amani, wala isifanikiwe wala msifanikiwe. Hayo tunayararua, tunayabomoa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndio, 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 tunayavuruga, tunayapangua. Baba, ninaomba rehema zako juu ya watoto wako saa hii. Bwana, ninaomba rehema na neema juu ya watoto wako, juu ya taifa lako, watakatifu wako, wateule wako. Ninawaombea rehema na neema, e Bwana Mungu wa rehema na neema, fadhili zako zikawe pamoja nao, ile damu yako Yesu Kristo ikaendelee kunena mema. Ninaupiga ule uwezo wa kipepo uliosimamishwa, ninaupiga ule uwezo wa kichawi uliosimamishwa. Wengine wanafuatiliwa na maagano ya ukoo, maagano ya miungu, maagano ya kichifu, maagano ya kichawi na kiganga, katika jina la Yesu wa Nazareth yavunjike, yabomoke, yaharibike, yaachie nafsi yako, yaachie maisha yako, maisha yako yakapewe kibali na nguvu, maisha yako yakapewe kibali na nguvu. Oh, ukapewe kibali cha kuendelea mbele zaidi hapo hapo waliposema utaishia hapa hapa, tunavunja huo mpaka kwa jina la Yesu. Bwana anaubomoa huo mpaka kwa neno lake. Sasa katika neno hili Isaya 26 na mstari wa 15, kwa jina la Yesu ule mpaka waliokusimamishia ubomoke, uvunjike. Hapo walipoweka zuio, kwa jina la Yesu nasema hilo zuio libomoke. Malaika pita ondoa, pita ondoa, pita ondoa, pita ondoa zuio, pita ondoa zuio katika eneo lako la biashara, zuio walilokuwekea kwamba biashara isiongezeke, isikue, tunavunja hilo la kipepo, na vunja huo mpaka wa kipepo walioweka, tunaupiga ubomoke huo mkakati wao walionao, na huo mpaka waliosimamisha, ukuta waliosimamisha, tunaupiga kwa maombi, kwa neno la Bwana. Usiwepo Bwana, umeliongeza taifa Bwana, umezidisha na furaha ya watu wako, kazidishe na furaha ya watu wako e Bwana, ukazidishe na furaha ya watu wako e Bwana, ukazidishe na furaha ya watu wako wanaokutegemea, wanaokuamini, maana ahadi yako ni kamilifu, ni ndio Jehova Bwana. Katika jina la Yesu ninavunja vunja kila kitu walichosimamisha kwamba usiendelee, kwamba usiwe ni mtu wa furaha bali mtu wa kunyong'onyea. Hilo Bomoa kwa jina la Yesu, tunalikataa. Piga hizo nguvu, haribu, peleka damu ya Yesu Kristo iendelee kunena mema, peleka damu ya Yesu Kristo. Nami naiomba damu ya Yesu juu yako na juu yangu na juu ya familia zetu, juu ya malango yetu ya taifa la Tanzania, juu ya malango ya kanisa. Malango ya kuzimu yaliambiwa hayatalishinda kanisa kamwe, katika jina la Yesu. Wanaoshindana na kanisa, wanashindana na Mungu mwenyewe, wanashindana na kusudi la Bwana. Wanaoshindana na kanisa, wanaoshindana na kanisa wanashindana na Bwana Yesu mwenyewe. Kanisa ni mali ya Bwana Yesu. Wanaoshindana na maisha yako katika utumishi wako wanashindana na Yesu mwenyewe. Acha sasa nguvu na uweza wa Bwana Yesu ukazibomoe, ukazivuruge vuruge na kuzitawanya kazi zote za kuzimu ambazo zimeachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Ninaivunja kabisa ile nira mbaya ambayo kuna mtu amewekea hiyo nira sasa, ili kwamba asiweze kuendelea. Ninaipiga ile nira ya kichawi, ile nira ya kiganga, ile nira ya kimizimu ya ukoo inayotokana na ukoo, mipaka iliyowekwa na ukoo, ili kwamba usivuke kimasomo, usivuke kifamilia, usivuke kiushindi, usiwe na uzao. Naipiga hiyo mipaka mibaya waliosimamisha, kwamba usiwe na uzao, kwamba usiwe na maongezeko, kwamba usiwe na mafanikio, kwamba usimjue Mungu kwa viwango vikubwa. Tunaipiga mipaka mibaya waliosimamisha ambayo inazuia wewe kupanuka kimawazo na kifikra. Tunaipiga hiyo mipango mibaya walioweka ambayo inaweka kazi na kusudi lao ni kwamba tunyong'onyee na kwamba tushindwe kusonga mbele na kuongezeka. Tunavunja kwa neno la Mungu, tunapindua meza yao na maagano yao na mikakati yao yote, tunasema iharibike, nasema iharibike, tunasema iharibike, tunasema iharibike katika jina la Yesu. Tunauvunja ule mkakati, tunaangusha yaliyosimamishwa kwa jina la Yesu. Hao majeshi ya kipepo ambayo yamewekwa kuzuia kwamba usiongezeke, usiendelee, kwamba usiinuke kifamilia, kiroho, kiuchumi, kihuduma, kiutumishi katika mamlaka ya ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu. Sasa mamlaka ya jina la Yesu inatupa kuongezeka, inatupa kushinda. Neema ya Kristo ikujilie. Baba, asante kwa sababu tunaamini kwako na kwako Bwana tunapata ushindi. Ninaiombea hii familia ambayo iko kwenye mateso na mahangaiko na imekuwa ni familia inarudia rudia hali hiyo. Ninauvunja sasa huo mpango, ninaubomoa, ninaubomoa. Ninaamuru sasa ubatilike, usisimame tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo damu Yesu ikafanye vita kwenye mipaka yako, kwenye malango yako, kwenye malango yetu. Damu yake Yesu ikanene mema mpaka kule shuleni kwa watoto, mpaka kule shuleni kwa watoto. Mipaka waliowekewa na kuchorewa, hiyo michoro iliyochorwa, hizo kamba walizowekewa, tunavunja na kuzikatakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na zikatike katike zote, ziharibike, zisiweze kusimama, zisiweze kukaa. Yesu akupenda mpendwa, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Oh, akawatetea watoto wako, akatetea uchumba wako, ili ukawe si unaishia kwenye uchumba tu. Wengine wamewekewa mipaka, wamewekewa michoro ya kipepo kwenye ulimwengu wa roho kwamba wataishia kwenye uchumba, hakuna kuoa. Na vunja huo mpaka kwa jina la Yesu, na upiga kwenye ulimwengu wa roho wa giza, na ulimwengu wa roho wa nuru sasa ukufungulie, ukuangazie sasa, upate kupita uendelee, wala usikae wala usikwame katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kufunguliwa, akupe kuinuka tena kwa viwango vya juu katika jina la Yesu. Bwana akupe sasa kusonga katika jina la Yesu. Bwana akupe sasa kuolewa na kuoa. Wewe uliyewekewa kizuizi cha kuoa na kuolewa, na vunja huo mpaka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na vunja mpaka uliowekwa kwa kijana mmoja ambaye anazuiliwa, kwa kaka mmoja na kwa dada mmoja ambaye wamezuiliwa. Mipaka hiyo naivunja. Wengine wamewekewa mipaka kwamba hakuna kupata watoto, hiyo mipaka ya kutokupata watoto na kwamba usifanikiwe katika kupata watoto kwenye ndoa, naivunja kwa jina la Yesu, iharibike. Neno la Bwana linavunja, neno la Bwana, damu ya Yesu inanena moto ndani yake na uweza. Damu ya Yesu imetubebea wokovu, damu ya Yesu imetubebea ushindi, damu ya Yesu imetubebea. Damu ya Yesu ni agano lenye nguvu kuliko agano lolote. Maagano waliokuwekea na mipaka waliokuwekea iraruliwe, ibomoke, ivunjike, iharibike. Amini kwamba Yesu anaweza kufanya sasa haya unayoyasikia, haya tunayoyaomba. Yesu amesema tuamini kwamba yanaweza yakatokea sawa sawa na neno lake ambalo amelisema katika Mathayo sura ile ya 9.
Katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, liangalie neno lako pate kulitimiza. E Mungu wangu, saa hii popote walipo watoto, popote walipo watoto katika taifa la Tanzania, popote walipo watoto katika wanandoa, ndoa za watumishi wako, ndoa za watakatifu wako Bwana, ndoa za watakatifu wako Mungu, wameingia madhabahuni, wamefunga ndoa. Ibilisi ameingiza agano la kwake, ameingiza vya kwake. Ninapiga hilo agano ambalo amewekea ulinzi na usimamizi wa kipepo, napiga wasimamizi wa kipepo kwenye anga lote waliloliweka popote. Hikayaranamarekurubushiki, mamlaka za kipepo kwenye anga la ulimwengu wa roho wa giza, wasimamizi wapelelezi waliowekwa ili kuzuia, ili kulinda, na wapigwe sasa na kuangushwa. Malaika wa Bwana, pita pita pande zote, piga wapelelezi walioweka uzuiaji na usimamizi, kwamba mafanikio yasiwepo, kwamba tusitoke, kwamba tusiendelee. Hakuna nguvu itakayofanikiwa sasa. Tunapita na kuendelea. Mipaka yao, vizuizi vyao, vicheleweshaji walioviweka na vipiga hivyo vya kuchelewesha, vya kukawiza, ninaviangusha katika jina la Yesu kokote walikotuwekea. Bwana, tunaomba uweza wako na nguvu zako zikamiliki, wasiweze tena kusimama kwa namna yote, hata kwa chembe wasifanikiwe. Sisi kwa uweza wako tukatoke tukaendelee Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, wengine wamewekewa mipango ya mauti, wewe Bwana umeimeza mauti hata milele. Isaya 25 mstari wa 8 na wa 9. Bwana umeimeza mauti hata milele, umeimeza mauti hata milele katika jina la Yesu. Hiyo mauti isisimame, isifanikiwe. Hawa waliotegewa mitego Bwana, hawa waliowekewa mamlaka na uharibifu, ninauvunja huo mkakati wa giza kwa jina la Yesu. Ninauvunja huo mpango wa kipepo kwa jina la Yesu. Ninaubomoa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana akupe kushangilia, Bwana akupe kuinuka, Bwana akupe kusimama. Nguvu zake aliye juu zikurudishie furaha, zikurudishie amani. Oh, mapatano yakarudishwe tena. Kiambaza kilichowekwa na ibilisi na kibomoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hicho kiambaza cha kipepo, hicho kiambaza cha uchawi, hicho kiambaza ambacho umewekewa kwamba usifanikiwe, kwamba usiwe na familia, kwamba usimjue Mungu kwa viwango vya juu, kwamba usiwe na imani kubwa, kwamba usiwe na afya, kwamba usiwe na furaha, kwamba usiwe na amani ya Bwana Yesu, kwamba usiwe na utajiri. Baba, tunavunja yote hiyo iliyowekwa na adui, tunaibomoa hiyo mikakati, tunaiangusha katika jina la Yesu. Tunaviangusha vitu vyake vyote. Baba, asante kwa sababu umetupa kufanikiwa wala sio kushindwa. Oh, umetupa kushinda sio kushindwa. Bwana Yesu, asante. Bwana, ruhusu nguvu zako na uweza wako tena ukatawale, ukatupe kutawala na kumiliki, twende kiumiliki, kiutawala, kifalme, kimamlaka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ziangalie ziko familia ambazo zina mahangaiko na mateso. Ninaomba neema yako na rehema zako e Mfalme. Ninaomba rehema yako na rehema na fadhili zako e Bwana juu ya wale wanaoteseka na kuumizwa kwa sababu ya miungu na kwa sababu ya maagano mabaya kimiungu yaliyofanywa kwenye boma, kwenye ukoo. Damu yako Yesu imetubebea uweza mkuu wa kutoka kwenye maagano mabaya waliowekwa kwenye maagano mabaya. Damu yako ya agano sasa ikavunje lile agano baya lililowekwa, ikavunje lile agano baya lililowekwa ambalo liliwekwa na wazee na mababu enzi zile Bwana, au limewekwa sasa ili kuzuia, ili kuharibu. Ninaliamuru kuvunjika hilo agano baya, ninaliamuru kubomoka kwa jina la Yesu. Baba, naomba neema yako kwa familia ambazo ziko katika mateso na maumivu, lakini ambazo ziko pia mahali pazuri Bwana, kaendelee kuziongezea uzuri na amani na furaha. Mipaka yao ya kukujua ikaongezeke, mipaka ya furaha na amani ikaongezeke. Neema yako Mungu wa neema ikawaongezeke, ikawazidie. Oh, wazidishe, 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 watetee, watetee. Ufalme ni wako, uweza ni wako na nguvu ni zako. Ufalme ni wako, uweza ni wako na nguvu ni zako. Wewe utupendaye na kutuosha katika damu ya milele. Wewe utupendaye na kutuosha katika damu ya milele. Wewe utupendaye na kutuosha katika damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaiomba hiyo damu yako, hiyo damu yako, hiyo damu yako, hiyo damu yako. Wewe ufanye njia pasipo na njia. Bwana, hata katika jangwa umesema unafanya njia. Bwana, umesema katika nyika utatoa maji. E Bwana, utatokeza maji. Naomba sasa ukabubujishe ndani ya watu wako furaha na amani na kiu ya kukujua na kiu ya maombi na nguvu ya maombi. Waliowekewa zuio la kimaombi kwa jina la Yesu kwamba wasiendelee kuomba, waliowekewa upingamizi katika maombi usiku wa manane na mchana na asubuhi na jioni, katika jina la Yesu navunja hilo zuio, na piga hilo zuio, hiyo mipaka waliowekewa na uharibifu uliosimamishwa na roho ya mpinga Kristo iliyosimama, na angusha nguvu zake na ivunja kwa jina la Yesu, isipate kuzuia.
Tena ninaupiga uwezo wake katika jina la Yesu popote walipo hao walioweka kipingamizi cha kuomba kwa watakatifu wa Bwana kwamba washindwe kuendelea na maombi. Baba, mbinu zote zilizotengenezwa kwa njia za hila za kuzimu katika jina la Yesu, Mungu mwenye uweza, achia nguvu zako Bwana, ili ile mamlaka na zile nguvu zikabomolewe, zikaharibiwe, zikaondoshwe, zikatoweshwe, na watakatifu wako Bwana wakaendelee kusimama imara, maombi yakaendelee, huduma ikaendelee, kanisa likaendelee, na fadhili zako zikaendelee kutujaza, kuwajaza familia, vijana wote, vijana wote, vijana wote. Baba, ninawaombea ukawape tena kuinuka na kuvikwa na uwezo na nguvu. Baba, ninaomba ukawatazame vijana katika kanisa lako ndani ya taifa la Tanzania. Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, uweza wako Bwana ukatuwezeshe, fadhili zako Bwana zikatawale, nguvu yako Bwana juu ya watu wako katika hali walio nayo. Kumbuka tena Bwana, umesema kabla tujaomba katika Isaya 65:24 unasema kabla tujaomba, Mungu wangu unasema umejibu, na tukiwa katika kuomba Mungu Baba umesema unasikia, unasema unasikia, unasema unasikia. Wewe ambao unaona mauti mauti, naipiga nguvu ya mauti katika jina la Yesu, napiga huo uwezo wa mauti na uvuruga uwezo wa mauti na viangusha vyote vya mauti katika jina la Yesu. Ninaiangusha mamlaka na nguvu ya mauti. Ile neema ya Bwana Yesu na zile fadhili za Bwana Yesu na zikawe pamoja nawe katika jina la Yesu. Nguvu ya mauti ondoka. Isaya 25 mstari wa 8. Amemeza mauti, machozi yako yanafutwa, huzuni zinaondolewa, maagano mabaya yamevunjika katika jina.